Kile kitendo cha kupanguza sahani na kidole kuondoa chakula kilichobaki kinaitwaje?
Mimi ni kulamba tu.
Ni kuchovya.
Kama vile kuchovya asali.
Kulamba sahani.
Kusuna.
Kulamba.
Kukwangura.
Kwa Kikamba tunaita kusuna.
Kusauda.
Unaramba na kidole.
Unakomba kwenye sahani. Kukomba.
Hivi na unakula.
Naitwa kukomba.
Ni kurambiza ama kukomba.
Hao wakali
wamejaribu sana. Sasa kama mmeenda huko baharini
watakosaje kujua?
Na kule vyakula vitamu Kombe.
lazima ukombe. Lakini ile neno lina maana nyingi.
Nyingi sana, lina maana sita kwa kweli. Maana ya kwanza ambayo inafahamika zaidi ndio hiyo ya kitendo cha kukwangua sahani, vitu vioevu kama vile uji, chakula kwenye bakuli au sahani kwa kutumia kidole. Watu wamezoea sana. Na ukiona kidole hakitoshi unatoa ulimi, unaendelea bado kuhakikisha kwamba hubakizi kitu kwenye sahani ile. Basi kile kitendo ndio kukomba.
Maana ya pili.
Maana ya pili sasa si nzuri sana, lakini ashakumsima tusi tutaisema. Ni kwamba mwanamke, inaaminika mwanamke ambaye ana nuksi, kila nyumba anayoolewa yule mume anakufa. Kwa hivyo yule mwanamke mwenye nuksi hiyo ama bahati mbaya hiyo anaitwa komba. Ndio.
Alafu maana nyingine.
Alafu maana nyingine ni kitendo cha ama tabia, hulka ya mtu kula vyakula vitu vya mwenzake au mali ya mwenzake yote akamfilisi. Kwa hivyo ukimfilisi mwenzio, wewe uliyemfilisi mwenzio unaitwa komba.
Haya.
Maana nyingine pia ni kutoridhishwa kwa kitu au jambo fulani. Wakati mwingi ukifanya mambo huridhishi mtu au huridhiki na chochote mwenzako anachokifanya, basi wewe unaitwa komba. Kadhalika maana nyingine ya komba ni mnyama, bush baby, mnyama anayekaa juu ya miti mirefu, ana macho makubwa, mkia mrefu na manyoya mengi, anaitwa komba.
Na analialia usiku.
Na analialia usiku. Jinsi ya kulia mwenye mifano ndugu Munene Nyaga hayupo. Kwa hivyo jinsi komba anavyolia Munene angetoa mfano.
Kwa leo tumsamee, tumuombee tu apate nafuu ya haraka.
Apate shifa ya haraka.
Kwa hivyo huu ukosefu wa baraka ni kama hiyo hiyo ya huyo mwanamke ambaye kwa kila familia.
Ndio. haswa, Haswa manake unajua tena kama mtu kila uendako yeye mume, sasa inaaminika. Sasa uhakika huo na labda mila za kitamaduni na vitu kama hivyo.
Ashakumsima Haya.
Ashakumsima tusi.
Lakini pia kuna neno kidogo linafanana na hilo, kumbwe.
Kumbwe. Kumbwe ni aina fulani ya chakula ambacho chakula kidogo, kiasi kidogo cha chakula, mpishi jikoni. Wapishi wengi sana huwa wanashiba kabla hawaja kuja mezani. Kumbe wanakula kumbwe. Chakula kinachotekwa kuonjwa ili kama kina chumvi au kimeiva, kinaitwa kumbwe. Lakini kile kitendo cha kuonja kinaitwa kudhuku kwa Kiswahili.
Kudhuku.
Dhuku.
Dhuku.
Kile kitendo cha kuonja kinaitwa dhuku. Kile chakula kinachoonjwa ndio kinaitwa kumbwe.
Naam. Kwa hivyo hiyo dhuku mtu akichukua kumbwe sana atashiba kabla chakula kipakuliwe.
Na mara nyingi wapishi wengi hushiba jikoni kabla hawajakuja mezani.
Haya, pia kuna hili neno ambalo bila shaka wengi wameuliza kuhusiana na ile will ambayo mtu anaandika, anatoa maelezo jinsi mali yake inavyopaswa kugawanywa wakati ambapo atafariki. Hilo neno tunatumia neno gani?
Hiyo wanayoita will wana majina matatu. Unaweza kuita wasia, ukaita wosia au ukaita usia. Kwa hivyo mara nyingi huwa ni maelezo yanayotolewa na mtu ima akiwa anaona kama yuko karibu kwenda jongomeo au ama yuko karibu kuondoka ulimwenguni, anasema, ama hata kama huko karibu, huhisi kama uko karibu, unaona tu hutaki familia yako ipate matatizo, basi unaandika wosia ama hiyo will, ili wale watakaokuja baada yako wasipate matatizo. Unaambia Mashirima shamba lako hili, Bakari shamba lako hili, Munene wewe utachukua pale mahali padogo. So alimradi ni kwamba ni maelezo yanayotolewa kukinga familia na migogoro. Naam.
Lakini shida ni kuwa wengine wakifichwa watakuja waipinge, wapinge huo wosia.
Wanaanza kuuliza kwanza, huyu wakili aliyepewa wosia huu na baba ama na mama ni yupi? Na hakutokuwepo, hatujui, mbona hili shamba linakaa kama baba alikuwa ameniambia mimi atanipa kitambo, mbona amekupa wewe?
Haya, Bakari, nataka hivi sasa nikupe fursa uweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala.